Asalamu alaikum wanahabari wenzangu. Na taarifa fupi ambayo ningependa kushare na nyinyi kuelekea mechi yetu inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania ambayo Simba itacheza na timu ya Mtibwa Jumamosi kwenye uwanja wa Jamhuri katika manispaa ya mji wa Morogoro. Kikosi cha wachezaji wote waliosajiliwa na waliopo katika kempi ya timu ya Simba pamoja na staff wa technical bench wakiongozwa na chief coach Sven wataondoka kesho mapema kuelekea Morogoro tayari kwa mchezo dhidi ya Mtibwa. Kikosi chetu leo kimefanya mazoezi hapa Dar es Salaam jioni hii, lakini pia asubuhi kilifanya mazoezi kwenye gym ili kuweza kutengeneza miili yao tayari kwa mchezo huo ambao bila shaka yoyote unaweza sio unaweza tu, mchezo huo unaweza ukawa mgumu zaidi katika michezo ambayo tunatarajia kukutana nayo katika msimu huu. Mtibwa ni timu yenye uzoefu zaidi katika ligi kuu kwa maana ya kucheza mfululizo bila kushuka daraja kwa miaka mingi kuliko timu yoyote kando ya Simba au Yanga. Washawahi kuwa mabingwa wa Tanzania mara mbili na washashinda vikombe kadhaa wa kadha, ikiwemo kutufunga sisi Simba katika fainali ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar msimu uliopita. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hautakuwa mchezo mwepesi, utakuwa mchezo mgumu, lakini bila shaka kocha Sven na wachezaji wake pamoja na staff wengine wa bench watapambana kulinda heshima ya klabu ya Simba, lakini kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye mchezo huo ili sasa tuanze zile resi zetu za kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania. Kama nilivyosema awali, wachezaji wote waliopo kikosini watasafiri na timu kesho insha Allah kuelekea kule manispaa ya Morogoro, ambapo tunatarajia wakazi wa mji wa Morogoro na wilaya zake pamoja na mikoa jirani ya Pwani na Dodoma kuja Jumamosi kwa wingi kusupport au kuwasupport machampion wa nchi kwenye mchezo huo wa pili wa ligi kuu ya Tanzania. So far hatuna majeruhi, kikosi kizima kiko sawa sawa. Wenyewe Waswahili wanasema physically fit, tuko ile fiti kalikiti wanasema eh? Kikosi chote kiko sawa sawa. I hope tutashinda mchezo huu inshallah kwa maandalizi yetu, lakini na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombea wachezaji wetu waweze kupata matokeo, lakini tuendelee kuombea waweze kufika salama kesho kule Morogoro. Asanteni sana wanahabari wenzangu, muwe na jioni njema.